Vizuri na nasikia sasa hivi kidogo wamefanya foleni isiwepo kubwa hapa, naona wamegawagawa. Kwa hiyo jambo zuri, watu wengi watapata. Nafikiri tena ule upigaji ulikuwa unafanyika ule watu wanauziwa jezi mpaka 200,000 ule sasa hivi utapungua kwa sababu kipindi kile ilikuwa ziko sehemu moja.
Bwana, mzigo hapa unauzwa 40,000 bei ya reja reja. Kwenu nyinyi huu mzigo mkiwekewa bei hii hamtaumia?
Mzee baba asikwambie mtu. Yaani mtu chake. Simba hata wakitengeneza jezi ya gunia wauze 50,000, sisi tunanunua tunavaa.
Mnaenda nayo.
Tunaenda nayo sababu ile ni timu yetu. Hatuwezi kuiacha yani popote tunapoenda. Hata wakishusha kaniki sisi tunavaa mzee.
Hata wakishusha Bwana, kuna raha gani ya kuvaa jezi ya timu yako kama hivi ambavyo umeutinga huu uzi wa Visit Tanzania?
kaniki sisi tunavaa. Yaani kwanza asubuhi nimeamka nikasema leo navaa jezi ya Simba. Nikaipiga pasi, nikaivaa. Sasa bahati mbaya nikakutana na mwanangu jamaa moja hivi hapa Mzumbe. Akaniambia tuanze Jangwani mwanangu, kuna kitu naenda kufanya. Sasa wakati nafika hapa nikaona da, nimepiga uzi huu niko peke yangu, lakini nikaona fresh. Siku zote unajua sisi wanaume tunakuwa wachache ila wale wenzetu tunakuwa wengi. Hivyo hivyo.
Na bwana, juzi alipewa tenda yule ambaye mlikuwa mnafanya naye mwanzo, wamemtema. Unategemea nini kutoka kwa muuzaji wenu, msambazaji wenu wa jezi mpya wa sasa hivi?
Sisi tunaenda pole pole. Yaani sisi tunasogea yani hatua kwa hatua. Tulikuwa kwa yule jamaa, kuna yule jamaa mwingine ameingia,
Na yule jamaa
akifanya vibaya tunamweka pembeni. Yaani sisi tunaenda juu. Hatuanzii juu kuja chini. Tunaanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba wana safari nzuri sana kuliko.
Na yule jamaa ameanza kuuza jezi ya Yanga jana.
Nani huyo? Yule jamaa? Yule jamaa lazima afanye vile kwa sababu tena hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Lazima afanye vile ili mambo yake yaende.
Bwana Saidi, mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana bwana.
Bwana, mimi nikutakia asubuhi njema.
Haina noma ndugu yangu, na wewe pia.
Shukrani sana.
Asante sana.